Ngazi za chuo. Chuo changu cha kwanza nilifanya Advanced Diploma in Public Administration, ilikuwa IDM Mzumbe. Mpaka mwaka 83 sikuwahi kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Zanzibar, Dar es Salaam, nazunguka Dar es Salaam yote. Lakini nilipaswa niende Morogoro na nilikwenda mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo nilipofika IDM chuoni, nikapokelewa, nikaangalia kile chuo kilivyozungukwa na milima, na unajua IDM iko kama kwenye kibakuli, juu ni milima tu. Sasa nikaa najiuliza, sasa hapa likitokea la kutokea na kwenda wapi? Nakimbilia wapi? Basi nikajiona naanza kulia. Nikalia bure bure tu, nafikiria nyumbani na kule niliko. Nakumbuka kulikuwa kuna matron Mama Komba. Kaja akasema, we Mzanzibari unalia nini? Sikumwambia nalia nini. Basi akanibembeleza tu, nyamaza nyamaza nyamaza. Wewe umekuwa mkubwa sasa, hamna kulia na nini na nini. Basi nikaanza kukaa, nikazoea maisha ya chuo. Lakini nakumbuka siku yangu ya kwanza chuoni, nilikuwa kama yule mtoto mdogo anayekwenda shule siku ya kwanza. Si wanalia, na mimi nililia chuoni. Lakini nililia, nasema huku nilikokuja ni wapi? Likitokea na kwenda wapi? Huku nina nani? Kwa hiyo hilo nalo siwezi kulisahau katika safari yangu ya masomo. Lakini ukiacha hayo, nimeflow vizuri tu mpaka hapa nilipofika.
Hebu tukae hapo kwenye hofu na kilio kile kimekujenga vipi baada ya kuona sasa kumbe nipambane na kivyangu vyangu?
Na hali yangu kimenifanya nikue na nijue kwamba pale nilipofika sasa ndio nimefika na naweza kupambana na nisimame mwenyewe. Na nilifanya kazi hiyo. Nilifanya kazi hiyo.
Asante. Sasa Mheshimiwa Rais, tuelekee kwenye eneo la kazi. Kisoma wasifu wako unaonyesha kwamba uliwahi kuajiriwa kama karani na umesema hapa dakika chache zilizopita katika Wizara ya Mipango na Maendeleo kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ndio.
Wanaokusikiliza wanaona kutoka karani mpaka rais. Na sisi watu wa habari, nikivaa kofia yangu ya editor tayari naona kichwa cha habari au kichwa cha kitabu hapo, kutoka ukarani mpaka urais.
Mpaka urais.
Mheshimiwa Rais, hii ni hadithi nadra sana kutokea. Ni nini yamekuwa mapito yako ukiacha uliyozungumza ya shule na chuo, sasa umeingia kazini kwenye ukarani, umefanya kazi mbalimbali, nafasi mbalimbali mpaka kufikia hapa. Ni nini hasa kimekuwa, tutumie neno la Kiingereza, kinakudefine kwamba mimi Samia Suluhu Hassan naamini katika hiki siku zote?
Nashukuru. Ajira yangu ya mwanzo kama nilivyosema ilikuwa karani kawaida. Lakini jinsi nilivyokuwa nikifanya kazi, nilikuwa najiona kama pale nilipo sio pahali pangu. Lakini nilifanya kazi ile kama miaka 3 hivi. Lakini wakati nafanya kazi ile kulikuwa kuna watu wanakwenda kwa masomo ya juu na walinitumia mimi kukusanya data na taarifa kuwapelekea kufanya PhD zao. Kwa hiyo ile kuweza kukusanya nikaziweka vizuri nikawatumia, ilikuwa inanipa moyo kwamba na mimi naweza kufanya. Lakini kama nilivyosema kwamba wakati naifanya ile kazi nilikuwa naifanya zaidi ya vile nilivyotakiwa kufanya, na nikajiona hapa sio pahali pangu. Na ndicho kilinipa sasa moyo wa kwenda masomo ya juu zaidi ili niweze kuondoka pale. Kwa nilikwenda mafunzo mbalimbali ya IDM nje, Pakistan, India, na nilipotulia mwaka 88 nikaajiriwa na World Food Program, lakini nilikuwa kwenye mradi kule Zanzibar. Nikafanya kazi kule kwa miaka 9 ndani ya ule mradi. Na unajua ukifanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa kuna experience kubwa sana unapata. Hata mwelekeo wako wa kazi ukirudi serikalini unajiuliza, hawa wanafanya kazi vipi? Unakuwa una mwelekeo mwingine kabisa wa kazi. Kwa baada ya miaka 9 nadhani kwa mwaka 97 nikamaliza nao contract.
Nikarudi serikalini, lakini kama nilivyosema nikaona hapakaliki, sioni kazi ya kufanya. Kwa hiyo nikaventure kuingia kwenye taasisi zisizo za kiserikali. Nikafanya kazi kwenye taasisi zisizo za kiserikali na kama miaka 3. Kule unakuwa zaidi unakuwa activist kwenye taasisi zisizo za serikali. Lakini sasa nikaona, nilikuwa nampenda sana kusikiliza Baraza la Wawakilishi kama bunge kule Zanzibar, na nasikia mawaziri wanavyojibu zile hoja, lakini ukweli mimi nafanya kazi na community huku, wananchi, na naona kabisa kwamba mambo mengine yanayosemwa kule sio yaliyoko huku. Nikaona nadhani naweza kwenda kuongeza sauti, ni wakawawakilishi wasio na sauti ndani ya baraza, niseme mambo yao. Kwa hiyo kilichonivuta kuingia siasa ni kwamba niende nikawasemee wananchi. Kwa nikauliza inafanywaje, nikaelekezwa inafanywaje, basi nikafata zile taratibu na Mungu akaniitikia. Nikapita vizuri tu. Kwa nikawa mwakilishi wa nafasi za wanawake ndani ya Baraza la Wawakilishi kwa mkoa naotoka Kusini Unguja. Kwa nikasema sasa watakao kuja na uongo hapa mimi nipo, sababu nimeshapita huko, hali ya wananchi naijua. Lakini unalolipanga Mungu anapanga lake analolitaka. Kwa hiyo baada ya kuwapa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, nadhani baada ya wiki 2 rais akatengeneza serikali yake, nikajikuta nimekuwa waziri ndani ya hiyo serikali. Na nadhani kuna kitu fulani Mungu amenipangia cha kuwa si wa kwanza lakini peke yake peke yake. Sababu kwenye baraza lile nilikuwa mwanamke peke yangu, wengine wote walikuwa wanaume, mwanamke alikuwa peke yangu. Na kwa bahati nzuri kulikuwa na naibu waziri mwingine mmoja mwanamke peke yake. Kwa hiyo tukawa tuko wawili tu kule juu. Kwa nikafanya hiyo kazi ajira nani, appointment yangu ya kwanza nikawa waziri wa kazi, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, na nikaifanya kwa miaka 5. Nikarudi tena mwaka 2005 kwa viti maalumu hivyo hivyo nikaingia. Nilivyorudi kwenye baraza nikawa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Kafanya kwa miaka 5. Baada ya miaka ile 5 nikajikuta sasa nimekuwa nadhani naweza kupambana jimboni. Kwa hiyo nikaenda jimboni. Nilipoenda jimboni nilijua siasa maana yake nini. Kule ndiko walinipevusha. Haya yanayosemwa sasa hivi kwa mimi ni pwani, nakotoka huko ndio baharini. Na kwa bahati kwenye jimbo lile hakukuwahi mwanamke hata mmoja kuthubutu kuomba. Mimi nilikuwa wa kwanza. Na kumbukeni ni jimbo la vijijini kwetu Makunduchi huko ndio unajipeleka wa kwanza sasa huko. Wakati huo umetoka kwenye taasisi za kimataifa, taasisi za hizo zisizo za kiserikali. Mambo haya mnaniona nayo sasa hivi, mishungi na mitandio hakuna. Ukiweka mtandio ni begani, twende kazini. Sasa kupokelewa kwenye jamii kwenye hali hiyo ilikuwa kazi kweli kweli. Lakini nilikaa kitako nikasoma ile situation, nikakaa na wanawake, nikawaelimisha wanawake, nikawaambia yote mnayoyasikia yanasemwa huko kuhusu mimi sio yangu peke yangu, ni yetu. Kwa hiyo na nyinyi msiponiunga mkono, ina maana mnakubali yale na mnakubali kwamba yale yanayosema kweli yetu wanawake. Kama hamkubali, niungeni mkono. Kwa hiyo nikazunguka jimbo lote nikapata kuungwa mkono na wanawake wengi sana. Unajua wanawake wana convincing power, wakashawishi na wanaume, nikapita kuwa mbunge wa jimbo. Na ndio nikaja kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bungeni. Na kazi yangu ya kwanza nikawa waziri kwenye ofisi ya makamu wa rais. Kafanya hiyo kazi miaka 5. Upekee mwingine huo kwamba kila wizara nayokaa nakaa miaka 5. Sibadilishwi wala nini, nabaki hapo miaka 5. Kwa nikakaa miaka 5.
Tukaenda sasa 2010 kuingia kwenye uchaguzi mwingine, na ndipo chama na mgombea wakati ule wakanipendekeza kuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo safari ikawa inaendelea hivyo. Lakini kabla kwenda kwenye uchaguzi, kama mnakumbuka mwaka 2014 tulikuwa na bunge la katiba ambalo na lenyewe kwa mimi ilikuwa tanuri la kunipika pia. Sababu wakati napewa ule unaibu spika wa bunge, sijui wala bunge linaendeshwaje, sijui wala nitafanya nini. Na kama mlivyoona bunge lile lilikuwa na watu wasemaji kweli kweli. Kwa lile bunge nalo lilinipika, likanipa uwezo na nguvu ya kufahamu mambo na kushughulika na hayo mambo. Kwa hiyo tulipokwenda nikawa mgombea mwenza, haikunitisha kwa sababu nilijua kuna mtu juu yangu. Kwa hiyo hata tulipomaliza kampeni nikawa makamu wa rais, sikuwa na hofu kubwa, sababu nilijua kuna mtu juu yangu na mimi nitakuwa labda mshauri, fanya, nenda, hivyo kuna mtu juu yangu. Kwa hiyo haikunitisha sana. Lakini nilipokabidhiwa nchi pale, nisiwe muongo, kijoto nilikipata kidogo.